Haleluya. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yetu, nasi tumtukuze, tumuinue, kwa maana yeye ni Mungu mtakatifu. Wapendwa, kuna Mungu juu mbinguni ambaye ametubeba katika siku ya leo. Ni vizuri kutegemea mwenye ametubeba, kutegemea mwenye ametubeba, kwa maana mikononi mwake tumebebwa. Na kama mtu amekubeba mwenye unamwamini, unajua ya kwamba atakufikisha kwenye unaenda. Kwa hivyo ni vizuri kutegemea yeye, ako na nguvu ya kutupeleka kwenye baraka zetu. Yeye ako na nguvu ya kutuinua kwenye kiwango kingine. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kutegemea mwenye alituumba, kumtegemea mwenye anatupenda na upendo wa ajabu. Yeye ni Mungu ambaye habadiliki, ambaye ni Mungu asiyeshindwa, ambaye anakufahamu vyema. We mwenye uko chini sana, Mungu wetu anakufahamu vizuri, anakujua vyema, anajua hesabu za nywele zako. Yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Tegemea huyo Mungu ambaye anaweza, ambaye anaweza kwa maisha yako, ambaye anaweza kwa nyumba yako. Ni vizuri kumtegemea asiyeshindwa. Yeye hajawahi shindwa. Yeye ni Mungu mwaminifu. Wacha tumwamini siku ya leo, tumwambie twakuhitaji, twahitaji baraka zako, twahitaji neema zako, kwa maana wewe Mungu ni mtakatifu. Baba Mungu, twakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Tumeuona mkono wako, tumeona wema wako, tumeona baraka zako, tumeona fadhili zako. Asante mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mkuu ambao unaweza yote, na hata siku ya leo tunakuamini ya kwamba utasimama pamoja nasi Baba, utatuelekeza kwenye baraka zetu. Sisi hatujui, hatuelewi, twahitaji mkono wako. Asante Mungu Baba, kwa maana utasimama pamoja nasi. Twakutegemea Baba kwa kila jambo. Mungu wetu twakutegemea, kwa maana wewe unaweza. Tusaidie Baba kukuamini hata kukutazamia Mungu uliye hai. Katika jina lako tumeomba na kuamini na kushukuru. Asante Mungu wa falme wa falme. Amen. Mungu ni mwema wapendwa, ubali ambaye ametutoa yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kutufikisha kwenye ametupangia. Na niseme kila mtu, kuna vile Mungu amepanga juu ya maisha yake. Kuna vile mpendwa Mungu amekupangia. Hata kama watu wamekupangia mabaya, kunaye Mungu muumba wa vyote kwenye amepanga baraka zako, kwenye amepanga kuinuliwa kwako, wapende wasipende, kuna vile Mungu amekupangia. Hata kama unasikia uko chini sana, kuna vile Mungu amekupangia ndani ya maisha yako. Wapendwa, tumtegemee huyu Mungu hata kama wakati mwingi tunafika mwisho wetu, hata kama wakati mwingi tunaona Mungu kama haelewi, lakini Mungu anatujua, amepanga maisha yetu iko mikononi mwake. Ni vizuri kutegemea ule Mungu. Nataka tuingie katika neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba yeye anaweza. Katika kitabu cha Hesabu 17 tuanzie hapo 1 mpaka 11, na Mungu wetu amepanga kwa ajili ya maisha yetu.
Kitabu cha Hesabu, Numbers, mlango wa 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba, katika ukoo wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikiao juu yenu. Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za baba zao zilivyokuwa, fimbo 12. Fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Ilikuwa siku ya pili yake. Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi. Tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa mabegu mabivu. Kisha Musa akazileta nje hizo fimbo zote kutoka hapo mbele za Bwana, akaziweka mbele ya wana wa Israeli wote, nao wakaangalia, na kila mtu akaitwaa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa Israeli wa maasi, ili uyakomeshe manung'uniko yao walionung'unikia, ili wasife. Basi Musa akafanya hivyo kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya.
Amen. Mungu ni mwema. Tumesoma neno la Mungu. Tunaona Musa, Mungu akamnenea, akamwambia, enda uongee na wale watu wa Israeli, uambie nahitaji fimbo kulingana na ukoo wao. Fimbo ilikuwa 12 ya wasimamizi wao. Mungu akasema, enda usanye zile fimbo na ulete katika hema yangu. Nashukuru Mungu Baba kwa maana anatujua vizuri. Hata kama fimbo zetu zinaonekana kama hazina maana, kuna jambo moja ambayo Mungu aliwaambia, kila fimbo iandikwe jina lake. Haleluya! Mungu ni mwema. Katika fimbo la Lawi iandikwe jina la Haruni. Katika fimbo zikaandikwa majina na ikawekwa katika hema. Ile hema ya Mungu ikawekwa katika zile hema. Na ninashukuru Mungu kwa maana fimbo zetu sio za kawaida. Ni sasa tu wanaona ni kama ya kawaida, ni kama sasa hivi inaonekana haieleweki. Kuna siku moja ambayo inawadia, ni kulala tu sitalala. Fimbo zote ni kweli zilikuwa zinafanana, fimbo zote zilikuwa zimeandikwa majina, lakini ni vizuri kutegemea Mungu. Waliomtegemea Mungu ni kama mlima Zayuni ambaye hautingiziki, bali unadumu kama umesimama imara. Ni vizuri kutegemea Mungu hata kama fimbo zinafanana, hata kama mashida zetu zinafanana, hata kama niko na shida kuliko wengine, tofauti ni ya kwamba tuweke fimbo zetu pamoja na tutaona vile Mungu atafanya. Ni kweli unaweza kuwa uko chini sana katika kazi yako, katika nyumba yako, hawakuelewi, hawakufahamu, hawajui wewe ni nani. Na kuambia wapendwa, kuna Mungu juu mbinguni zingine. Ni kweli ni 12 ambayo zimewekwa pamoja, lakini tofauti ni ya kwamba zimewekwa majina zetu. Mtu hawezi akakataa na fimbo yangu kama haingewekwa muhuri, kama haingetiwa jina, watu wengine wangeng'ang'ania ile fimbo. Lakini Mungu akasema siwekwe majina. Kila fimbo moja inasimamia boma moja, kila fimbo inasimamia. Lakini fimbo ya Haruni ikawa na tofauti. Wapendwa, fimbo yako itakuwa na tofauti, kwa maana we umemtegemea Mungu, hautegemei manunguniko. Wamenungunika ya kutosha, wamefanya mambo yao ya kutosha, lakini wewe umemtegemea Mungu. Ni heri kutegemea Mungu, ni heri kujionyesha kwake, na itaburikane na ijulikane wewe unamtegemea Mungu. Naona wakiandika majina katika zile fimbo. Naona wakipatia Musa zile fimbo 12. Naona Musa akiingiza katika ile hema fimbo 12 ambayo zimeandikwa majina. Zile fimbo zikalala pamoja, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati asubuhi ilifika, wapendwa, unaweza kuwa umelala usiku wote, unaweza kuwa umelia katika ile usiku, unaweza kuwa umeomboleza katika ule usiku, kunaweza kuwa hakuna hata mmoja wa kusimama na wewe katika ile usiku, lakini nakutabiria ya kwamba kunaye asubuhi ambaye inawadia, kunaye asubuhi ambaye inaleta tofauti. Haijalishi umelia miaka ngapi, haijalishi umeomboleza miaka ngapi, kunaye asubuhi moja ambaye inakuwa tofauti na siku zile zingine zote. Moja tu, asubuhi moja tu ambayo umeomboleza ya kutosha. Kuna asubuhi moja ambayo iko na tofauti, ambayo imebeba baraka zako, ambayo inapanguza machozi yako. Asubuhi moja tu. Naona walienda kulala kama hawaelewi fimbo zao zitafanyikaje, ni fimbo ya nani, itakuwaje? Naona wamelala, wameomboleza, hawafahamu ile Mungu ambaye atafanya. Na kuambia wapendwa, siku yako imefika, siku yako ya kupanguzwa machozi ni tofauti na siku zingine zote, kwa maana kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja, na kama siku moja ni kama siku 1000 kwa Mungu. Kwa hivyo siku moja inaweza kuwa tofauti sana, kama vile ilikuwa katika hizi fimbo 12. Wakati zililala pamoja, Mungu akafanya kazi yake. Hata kama umelala ukilia, hata kama umelala wakikutukana, hata kama umelala wakikuwekelea maneno, Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, hatutakufa kwenye shida zetu.
Mungu yeye mwenyewe akapanga, sio kawaida kwa siku moja. Hiyo fimbo ya Haruni ikachanua, ikachipuka, ikatoa maua. Ile fimbo ya Haruni ikatoa matunda ambayo ilikuwa imekomaa. Haleluya! Ilitoa matunda kwa hiyo siku moja, kwa hiyo usiku moja ikatoa maua, ikachipuka, ikatoa matunda ambayo inaitwa marozi, ambayo ilikuwa ni tayari. Matunda imetoka kwa ile usiku moja. Lakini nikiangalia fimbo 11 haikuwa na tofauti vile iliwekwa kwa hema, kwa ile sanduku ya agano. Wakati iliwekwa haikuwa na tofauti, lakini fimbo ya Haruni ikawa na tofauti. Fimbo ya Haruni ikawa na tofauti, ikawa na matunda. Oh, haleluya! Natangaza kuna matunda ambaye itapatikana ndani yako. Wamekuangalia siku nyingi ukiwa wa kushindwa. Kuna siku yako, na kila mtu ako na siku yake, na usidanganywe, kuna siku ya baraka zako. Nakwambia ya kwamba kuna siku yako. Wewe umevunjika moyo, wewe umesikia hauna nguvu ya kuendelea, kuna baraka zako, matunda yako. Twahitaji matunda yako, twahitaji. Umevunjika moyo, umeshindwa na kuendelea na kazi ya Mungu, na watu wanakufa kwa dhambi, wanangojea matunda yako, wanangojea wanene, wanangojea uwainue wewe mwenyewe kwa mikono yako. Ni kweli fimbo zimewekwa pamoja na unaona kama hakuna matumaini. Nakwambia matumaini ipo, ipo matumaini kwa wenye kumtegemea. Usitende dhambi, hata kama uko chini sana, jizuie na dhambi, jizuie usitende dhambi. Tazama mwenye alikuumba, mtazamia yeye. Kuna kazi ambayo iko mbele zako, sababu fimbo yako haiwezi kachipuka na ukae ukiwa wa kawaida. Ni kweli umekaa ukiwa wa kawaida, ni kweli ulifanya kazi ya Mungu ukachoka, ukaona hii fimbo haina maana, ukaona hii fimbo hakuna chenye inaendelea. Mpendwa, na kutangazia ya kwamba Mungu anajibu maombi yako, atakurudisha kwenye baraka zako. Ulikuwa mtu wa kutegemewa ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe ulikuwa pasta ambaye unahubiri, umevunjika moyo, umesikia hauendelei. Kumbuka wenye ulikuwa unahubiria, kumbuka wanakuhitaji. Hata kama ulisema hauendelei, nakwambia ya kwamba sio wewe ulijiita, Hata kama ulikwazwa, sio wewe ulijiita, sio wewe ulijipatia fimbo. Hapana, Mungu ndiye alikupatia fimbo ndio uende kwa kazi yake. Ni kweli ulikuwa mwimbaji, umechoka, umesema hautaendelea, umechoka kutumikia Mungu. Ulikuwa muombaji, umechoka. Hebu tazama ile kazi ambayo ulikuwa unafanya ndani ya nyumba ya Mungu, uliwachia nani? Ulikwazwa. Ndugu na dada, usidumu hapo umekwazwa, usidumu hapo. Tegemea Mungu mwenye alikupatia fimbo, mtegemee. Haruni ni Mungu alikuwa amempatia fimbo. Ndani ya kabila hizi 12, ndani ya fimbo hizi 12, Mungu alikuwa anajua. Mungu anajua kuna wakati uko chini sana. Mungu anajua kuna wakati hauendelei. Mungu anajua, lakini ni yeye alikupatia fimbo. Mpendwa, lazima fimbo zetu zifanye kazi. Ile kazi Mungu anategemea ifanyike kwako. Mungu anatazamia uokoe watu wengi, uwatoe kwenye dhambi, lakini umelala. Lakini bado tunaomboleza. Unagaragara hapo tu, hakuna kwenye unaenda. Na kuambia ya kwamba, na kukumbusha ya kwamba ulipatiwa fimbo na Mungu. Ni kweli Mungu amekupatia fimbo, na hiyo fimbo anataka ufanyize kazi, ikomboe watu wengi kwenye dhambi. Kuna wengi ambao wamefungwa, kuna wengi ambao wamefungwa kwenye dhambi zao. Mungu ni mwaminifu. Mungu anajua fimbo yako. Usione kama haueleweki, hata kama haujulikani na watu, hata kama haujulikani kanisani, Mungu anajua chenye ameweka ndani yako. Kwa familia yenu haujulikani, Mungu anajua ameweka nini ndani ya maisha yako. Na fimbo yako inachipuka tena. Fimbo yako inatoa matunda, inatoa malozi katika jina la Yesu. Wapendwa, ni heri tumtegemee Mungu hata kama walituteka, ni wao. Mungu anatupenda. Mungu anajua maisha yetu. Mungu anatufahamu vizuri. Ukisoma neno la Mungu katika Ezekieli 17:24, Biblia ilikuwa inaniambia ya kwamba yeye ndiyo hufanya mambo yote. Kwa ile miti ambayo ni mirefu sana, Pengine kuna miti ambayo ni mirefu sana ambayo ilikuzuia kusonga mbele. Mungu anasema nitaishusha ile miti mirefu, na hakuna mtu ambaye atamuuliza swali. Ya Mungu hakuna kuulizana maswali. Unaweza uliza maswali nyingi sana kwa watu. Unaweza wauliza, mbona imekuwa hivi? Mbona mambo yangu hayaendi vile mimi nahitaji? Lakini kwa Mungu hakuna maswali. Yenye miti ambayo imezuia kazi ya Mungu, Mungu anasema ataikata, na ili ile mifupi ionekane. Oh, haleluya! Sio mimi nasema hivyo, enda useme katika hiyo neno la Mungu. Kuna miti ambayo inakuanga kizuizi katika nyumba ya Mungu, katika vijiji. Kuna miti ambayo ni mirefu sana, hata ukiona utaiogopa, kwa maana ni miti mirefu, inaonekana kama imebeba baraka na kumbe imebeba laana, miti ambayo haieleweki. Utaona wengine ni wa kuheshimiwa, lakini unaweza shangaa wakati watu wako pamoja, hiyo miti mirefu hata ikiambiwa omba, hawawezi wakaomba, hawajui kuomba ni nini, lakini ile miti mifupi wanazuia, wanazuia kazi ya Mungu isifanyike. Oh, haleluya! Mungu anasema ni yeye anaondoa yenye inaonekana ni bichi sana, Mungu ndiye anafanya ikauke. Yenye inaonekana imekauka, Mungu anaichipua tena, inachipuka. Oh, haleluya! Wewe ambaye unaonekana umekauka, wewe ambaye unaonekana hauna maana, Mungu anafanya siku ya leo uchipuke tena. Hata ukiongea wanaulizanga, sasa huyu Biblia ni ya nini? Kwani amekuwa mjinga? Na hii maombi ni ya nini? Na hii kuimba kwake imemsaidia na nini? Ile miti mirefu haioni, haijui tuna Mungu. Kuwa mrefu sio kusema umebeba baraka zetu. Pengine wewe ni kizuizi ya kazi ya Mungu. Mungu anakuja anang'oa ili miti ile mifupi sana ijulikane, itambulikane. Wacha kiburi, wacha maringo. Mungu anakuelewa vizuri. Wewe mwenye umezuia kazi ya Mungu, usipobadilika, Mungu atakung'oa. Mungu atakuondoa. Yeye ako na nguvu ya kuondoa, yeye ako na nguvu ya kung'oa, na hakuna mwenye atakayemuuliza maswali. Mungu akifanya, amefanya. Wakati fimbo ya Haruni ilichipuka, hakuna mwenye angeuliza maswali, hata kama Haruni hakuwa anajulikana, hata pengine alikuwa mdogo sana, hata pengine alikuwa anajidharau sana, lakini wapendwa, fimbo yake ilichipuka, ilitoa marosi. Oh, haleluya! Mungu anaweza. Hata kama uko chini sana, tegemea Mungu. Hata kama wamekutukana sana, Hauna wa kukutegemea, hauna wa kukutetea. Wengine wameweka mawakili, wewe hauna pesa ya kuweka, na unajua ukweli wako haujafanya. Kunaye mtetezi wako ambaye atakutetea, na anasema ya kwamba hata wakati utaingia kwa kesi, usitafute ile maneno utaenda kusema. Roho Mtakatifu atakunong'onezea, atakuambia yale maneno ambayo utasema mbele ya jaji. Mungu atakuambia, Mungu atakushindania, Mungu atatukuza kwako, atajidhihirisha kwako, ataonekana yeye ni mfalme wa falme. Wamekuja wakiwa wengi, na ili waone wewe ukiangamia, na ili washuhudie wewe ukiangamia. Wanaona wewe uko peke yako, hauna wakili wa kukutetea. Usife moyo, hata kama kesi yako iko namna gani, hata kama wamekuwekelea namna gani, wewe tegemea Mungu. Mungu tu atakushindania. Hautafungwa, wao ndio watafungwa, kwa maana Mungu ako mbele zako, ameandaa meza mbele zako. Oh, haleluya! Watashindana na pesa zao, wataenda na utajiri wao, lakini wewe utaenda katika jina la Yesu wa Nazareti, atakutetea. Yeye ni mtetezi wa wanyonge, wale wadhaifu, wale hawana nguvu, wale hawana watetezi wao, wanachipuka tena katika jina la Yesu. Mtetezi wetu ni Mungu tu, na fimbo yetu haitafanana na fimbo 11, na imeandikwa jina yako, usiogope, usiogope. Hawatabadilisha ile fimbo, kwa maana itatolewa mbele ya watu wote. Hawatabadilisha baraka yako, haitabadilishwa tena, kwa maana itachipuka, kwa maana iko na matunda. Baraka yako Mungu ameandaa na ili akubariki. Ni vizuri kutegemea Mungu hata kama uko na shida, ni vizuri kutegemea Mungu. Usitegemee binadamu. Binadamu ni kigeugeu, anaweza akakula kwako na akule kwa adui yako. Yale maneno unamwambia anapelekea adui yako. Lakini Mungu wetu, siri za moyo wetu, wakati tunamwambia hatusemi semi wala kutuaibisha. Hajawahi tuaibisha, hajawahi tusema sema kwa adui zetu. Yeye ni Mungu mwaminifu. Usitegemee binadamu, tegemea mwenye anachipusha fimbo zetu. Musa akaambiwa na Mungu, hiyo fimbo ya Haruni, wengine warudishie fimbo zao zote, hazina maana, siondoke itatunzwa vizuri, kwa maana ni Mungu ametupatia. Miujiza yetu itatunzwa vizuri, kwa maana ni Mungu ametupatia, itatuzwa vizuri katika jina la Yesu. Yetu ni fimbo ambayo imebarikiwa. Na wapendwa, niwaambie ya kwamba nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni watu ambao wamebarikiwa, na hamutaishia kwenye shida zenyu. Fimbo zenyu zitachipuka tena, zitatoa matunda, zitatoa marozi katika jina la Yesu. Na fimbo zenyu zitatunzwa vizuri kwenye hema ya Mungu, kwenye sanduku ya Mungu, ndio iwe kumbuzo kwa wale wamenung'unika, wakitazama wanaona baraka za Mungu. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Nimeshukuru kwa kuwa pamoja nami, na ninaamini umebarikiwa kama vile nimebarikiwa. Na ni vizuri kutegemea Mungu. Na wewe ambaye ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, ni vizuri kujitia nguvu, ni vizuri kujitia nguvu, kwa maana ni Mungu alikuita, sio wanadamu. Wenye wanakusema sema hawajui Mungu amekuwekea nini, hawajui wala hawatajua na hawatatambua wewe ni nani, lakini fimbo yako ni tofauti na wengine. Fimbo yako ni tofauti na wengine. Ndio kwa maana wanakuruzia mawe, kwa maana fimbo yako ni tofauti na wengine. Fimbo yako itachipuka tena katika jina la Yesu. Tumwambie Mungu asante kwa maana amekuwa pamoja nasi. Najua ya kwamba na nina uhakika Mungu atakuinua tena, utafanya mambo watu watashangaa. Ni leo tu wanakuangalia tu hivyo, ni leo tu wanaona umerarukiwa, ni leo tu wanaona hauna maendeleo, ni leo tu wanaona hauna mbele wala nyuma, ni leo tu wanakutazamia hivyo. Wakungoje, kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kesho yako imebeba baraka, kesho yako imebeba baraka. Wanakuangalia usiku, wanaona wewe hauna maendeleo. Waambia ya kwamba ngojeni asubuhi, ningojeni asubuhi. Nyinyi maadui zangu, ningojeni asubuhi, kwa maana kuna asubuhi yangu yenye Mungu ameandaa. Kuna asubuhi yangu yenye Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha ya familia yangu. Familia yangu haitaisha, familia yangu itachipuka tena, kwa maana nimebeba fimbo ya Haruni, na fimbo ya Haruni sio ya kawaida. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana umetunenea, umekuwa msaada kwetu. Wengine wako chini sana, wengine Baba wanaumia. Kuja Baba uwatakase, kuja Baba uwainue. Wengine ni wagonjwa, Baba kuja uwaponye, kwa maana wewe unaweza. Asante kwa maana wewe ni mfalme wa falme. Wenye hawajaokoka, Mungu Baba waokoe katika jina la Yesu. Asante kwa maana unatupenda na utafanya fimbo zetu ziwe za maana mbele ya watu wako. Asante mfalme wa falme. Wenye wako chini sana Baba wainue, watakase, warudi katika neno lako, warudi kwenye baraka zako katika jina la Yesu. Asante mfalme wa falme, katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen. Mungu anakupenda sana. Mungu Ni mwaminifu. Naitwa ANNE Chege, mimi ni mshirika wa Full Gospel hapa Lodwar Town. Bishop wangu ni Bishop Muya, nampenda sana Pastor Mweti. Mungu awabariki nyinyi, ni wa baraka sana ndani ya maisha yangu. Mungu ainue washirika wote wa Full Gospel na wasalimia katika jina la Yesu. Mungu awinue, Mungu awapende, Mungu awatimizie haja za mahitaji yenyu katika jina la Yesu. Amen.